Mode Mode.
Higuain Media, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Higuain Media. Mimi ni J4G Juma Rujo nikiwa Raside Pro kwenye uwanja wa Asku. Tunakuja kushuhudia mechi ya mwisho ya kwenye makundi na hii hapa ni kundi ambayo ilikuwa na utata mkubwa sana, nikizungumzia kundi ambazo zilikuwa hazitabiriki mpaka sasa kundi hii. Na nafasi ya kwanza alichukua ni timu ya Bilombe ilichukua nafasi ya kwanza kwa muda mrefu, lakini R1 akaja akampindua akachukua nafasi ya kwanza akiwa na pointi 4, na akafuatia nafasi ya pili ilikuwa ni Bilombe akiwa na pointi 3 na goli nyingi ambazo alijipatia kwa mechi ya dhidi ya Mahuzo. Na nafasi ya tatu akachukua ni Feba baada ya kumpiga misumari miwili timu ya Bilombe. Na tunaenda haraka haraka, Feba tayari ameshacheza mechi mbili ya awali. Mechi ya kwanza alianza na mechi yake na Bilombe akawa anampiga Bilombe, na mechi ya pili akaja akakutana na timu ya R1 ambayo ilikuwa ni kibarua kwake Feba, akawa amepoteza mechi hiyo hapo. Na mechi ya mwisho tunakuja kushuhudia ni yeye na Mauzo. Pia Mauzo haraka haraka ni mtu ambaye alikuwa akimomba sana Bilombe na alikuwa ni mechi yake ya pili. Mechi yake ya kwanza alikutana na R1 akampiga, wakatoka drone nyavu pasina kutikisika. Na mechi ya pili wakakutana na Bilombe, mpinzani ambaye alikuwa akimwomba kila siku aweze kukutana naye. Basi Mauzo akachuana na Bilombe akamtandika misumari mitatu kwenye uwanja wa Young Boys. Na tunakuja kushuhudia mechi ya mwisho kati ya Feba na Mauzo ambao ni mara ya kwanza kukutana, walikuwa hawajawahi kukutana hawa. Na kwenda haraka haraka na kikosi cha Feba wenyeji hawa, anasema Eri uzi nambari 1, Jerome uzi nambari 20, Kasim Naoza huyu uzi nambari 14, Isa Asa ukipenda unamuita hivyo uzi nambari 4, Mapenzi akichukulia uzi nambari 5, Yohana akichukulia uzi namba 20 na 2 mgongoni, pia kumsahau Richard uzi nambari 7, Salva akichukulia uzi nambari 8, Mzaliwa uzi nambari 15 na Ali akichukulia uzi nambari 30, na huku Hassan mwalimu akimkubali na kumuingiza mchezoni uzi namba 28. Hichi hapa ni kikosi cha timu ya Feba, na tukienda haraka haraka na timu ya Mauzo akisimama Hamos nahodha uzi namba 30, Eliasi uzi nambari 5, Salva akichukua uzi nambari 14, bila kusahau Isa akiwa na uzi namba 4, Zakaria akivalia uzi nambari 16, Jean akivalia uzi nambari 8, Demo Monde akivalia uzi nambari 7, Kuibe akivalia uzi nambari 17 na Enosfa akivalia uzi nambari 10, bila kumsahau Selemani akivalia uzi nambari 22, bila kumsahau Dani ambaye mwalimu alikubali na kusema kuwa beba jahazi ya timu, Dani akavalia nambari 11. Bwana, karibu Higuain Media, mimi ni J4G. Tunakuja kushuhudia nani ambaye ataiaga shindano hili hapa na nani ambaye atakayeondoka na ushindi, kwa sababu Feba akigawa wanakuwa wanapita wote, lakini Feba akifunga Mauzo anabaki, na Mauzo akifunga wote wanapita kwenye kundi yao. Wanabaki nasi mwanzo mwisho Higuain Media tuweze kufahamisha yale yatakayojiri kwenye uwanja huu. Dakika 90 za moto na tunaanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, mwamuzi wa kati akiwa ni Ordei na kibendera line 1 akiwa ni Felix, line 2 bila kumsahau ni kibendera Amur, ambao wamekubaliwa na kupewa dhamana ya kuhukumu mchezo huu hapa leo. Subiri tuweze kuona itakuwaje. Tayari wenyeji wanasogelea kabumbu ili kuweza kuanzisha mali ile ambayo ipo katikati ya uwanja. Kipenga cha moto kinalia kutoka kwa Ordei. Wanaanza Feba na mali. Kabumbu imeanza nyuma huku, cheza kama wataki Salvan, toa pesi, njia za kupenya, kurusha katikati huku kwa Ali. Ali safirisha mali kule, pesi imefika ndefu hii, anajaribu kujaribu kupanga watu kwenye uwanja. Cheza vizuri Kasim Nahoza, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Kabumbu ni ya kurushwa, faida kwa timu ya Mauzo. Ameanza haraka haraka pandisha mali vizuri kule, amekataa kwa kichwa, bado mali naishi. Cheza vizuri Salva, cheza vizuri kule, toa pesi ya dhahabu kijiko, kuna kuwa kuna mtu tayari, golikipa yupo Eri, uzi nambari 1 huyu. Cheza vizuri, ameanza nyuma huku, tuliza vizuri Salva.
Toa pesi ya dhahabu imefika, rudisha tena, kampa Salva, kampa tena, rudisha ndefu sana kule, njia za kupenya na kwa ni ngumu. Kipenga kinalia tayari, mwamuzi wa kati Pilato wa mchezo Orde anasema kuwa ni free kick. Kipenga kinalia, pandisha mali vile, hatari, mshike mshike kule, inaonekana Richard tafuta njia za kutikisa nyavu, inakuwa ni ngumu zaidi. Mali bado imezama nje. Cheza vizuri, kataa mali ile, piga ndefu, ingeshika hivi. Golikipa nahodha huyu Amos, cheza kichwa vizuri katikati ya uwanja, mali inazama nje, inakuwa ni ya kurusha, anakuja kurusha haraka haraka. Alias Elias cheza vizuri, rudisha kwake Kuibe, Kuibe kwake Elias, Elias piga ndefu sana kule, mshike mshike, anaonekana anaelekea Honest anachezea madhambi kule, ameshikwa yule baada ya kuonekana Honest anataka kuchomoka, ikawa kuwa ngumu sana mwamuzi au mlinzi kumwachia, ikabidi amsonge songe. Ni free kick. Richard anakwenda kuweka uzio huku nyuma ya kabumbu, nyuma ya mpira Honest Dani huyu uzi nambari 11 mgongoni. Dani pandisha, amemgonga, amebatiza mali Onesto, bado mali naishi. Dani tena again, Dani pandisha ndefu sana kule, lakini tayari line 1 Felix ameshasema brother, uko offside. Demo Mode pena anamuita Demo, anatisha sana huyu Mode, kinyume unaweza kumuita Demo kwa kutisha anavyokuwa anatisha kwenye nyavu. Cheza vizuri, mali imezama nje. Simame lakini kaka, sumbua kwenye kamera kule, unaona unaona sapa kwake. Cheza vizuri, hatari kule, jaribu sivyo la kwanza tuhesabu. Sio vya maana, kipa anaonesha amechomoka na akili. Amos nahodha, mwalimu alijua kumpa kitambaa kwa sababu anajua kazi anayofanya. Madaktari wanaitwa baada ya Amos anakwenda chini brother. Ni save ambayo ilionekana ni save kubwa sana ambayo mwalimu alimpatia elimu mazoezini, anakuja kuifanyia kazi kwenye mechi. Amos captain huyu wa timu ya Mauzo, baada ya kufuatwa vibaya na mshambuliaji akaamua kujitoa na kufanya kazi vizuri. Cheza vizuri, ameanza kwake, pandisha vizuri kule, mali imefika, tikisa Kwibe, poteza mali tena, ndivyo sivyo, hatari katikati ya uwanja, anazunguka na watu. Jean rudisha nyuma huko kabisa, pandisha katikati ya uwanja, amekataa mali ile. Yohana poteza mali, angalia tena nani, safirisha mali vizuri, imefika kwa Elias. Elias pandisha mali vizuri, wa kwanza kufika kwenye kabumbu ni golikipa Eri. Cheza haraka haraka Eri, mali imefika, mzaliwa toa pesi ya dhahabu, pandisha vizuri kule. Salva anakwenda chini, mwamuzi anamwambia brother, simama twende. Cheza vizuri Elias na mali. Elias toa pesi ndefu sana kule, mali imefika kwake Seleman.
Selemani anaangalia anza nani? Selemani njia za kanga mtu, Selemani abatiza mali ile. Kisha hakuna mtu anashaka kuwepo kale Kasim. Kutua mali ile. Cheza vizuri kichwa Kibe. Mali katikati ya uwanja brother. Pandisha mali kule hatari katika lango la Feba. Amekataa kurusha katikati huku. Pence toa kabumbu, toa pesi ya dhahabu brother. Mali imetembea. Yupo nani Richard? Subiri tuone Richard anafuata kabumbu ile. Ameikuta. Richard amesukuma vizuri. Jean cheza vizuri. Yohana pandisha mali hatari. Gol! Goli ya kwanza! Goli ya kwanza! Wanapata Feba. Hii ni Feba brother. Hii ni Espoir Feba brother. Nafasi nzuri wameipata na wameitendea haki. Mashabiki wanajaa uwanjani. Mauzo waamini. Dakika za mwanzoni nyavu zimetikisika. Feba moja. Twende. Tayari wamesharudi kati Feba baada ya mzaliwa kuyasawazisha na kuweka machozi. Mali inaanza huko nyuma kwa timu ya Mauzo. Cheza vizuri, pandisha mali, amekataa mali ile. Njia za kupenya, tafuta, nazungusha mtu, bado mali naishi. Kona ni kona ya kwanza ya mchezo hii, na wanaipata timu ya tumia macho tu, bado kijana, yaani mkono unanisumbua.
Fanya hivi, fanya hivi.
Shikia pandisha kona fupi kule, inakuwa haina madhara. Cheza vizuri, tashi mali ile Elias na mali kuzama nje. Anaanza mali haraka haraka, njia za kupenya, yuko vizuri Yohana, safirisha mali Yohana kwa kinahodha Kasimu. Kasimu mali inakuwa ni nzito, amezama nayo nje, na tayari mwamuzi wa kati Audrey ameshamwona, anakwenda Elias kurusha mali ile. Elias anaangalia hazina nani, safirisha vizuri kule, mali imefika tope ya dhahabu kwake Mode, pandisha kule Mode, hatari, walinzi wapo vizuri, cheza ndivyo sivyo, butua mali ile, anakoa save ya maana, rudisha mali katikati ya uwanja, kuanza kufika kwenye kabumbu, mzaliwa toa pesi nyuma kule kwake Ali. Ali na kitamba na mali, toa njia za kupenya, amechezewa madhambi, yupo chini Ali, na mwamuzi anasema kuwa ni free kick.
Mimi nilifika hapa nikaona bana sana. Ile kusikia tuko na pale kusikia.
Ni free kick wanaipata timu ya Feba, anakwenda kupiga mali Asa. Asa pandisha mali, piga ndefu sana kule, golikipa amefika, nahodha huyu hapa Amos, na kucheza haraka haraka kumtafuta Isa. Isa na mali, Isa anaangalia hanzi na nani, safirisha kabombo kule mbele kumtafuta Onesta. Onesta anazungusha mtu brother, anaangalia, piga ndefu sana kule, lakini block ya maana, kuta unazuia, amekutana na ukuta wa mkoa. Yohana kwenda haraka haraka, Elias kurusha mali ile kumtafuta Demo Monde. Elias kanga mtu wa kwanza amekubali, rudisha mali huko nyuma. Zakaria batiza mali kwa kirasa mali, mali imefika, Samani butua mali chini kwa chini, kataa vizuri Yohana, mali imezama nje. Ni kabumbu ya kurusha faida kwa timu ya Mauzo, na wameanza haraka haraka. Mali ile njia za kupenya, weka tukimbizane brother, anakwenda chini, mwamuzi anaambia hamna kosa tena. Kabumbu hatari katika lango la Feba, pandisha vizuri kule, mali imezama nje. Ni kona ya pili. Kona ya pili wanaipata timu ya Mauzo Dragon hawa. Mashabiki bado vuvuzela zinatamba uwanjani. Leo maajabu yapo uwanjani. Ali, damu zinamwagika, anakuja kujisawazisha. Maajabu leo kwenye uwanja huu hapa wa Asko. Tulizoea vibe kubwa inakuwa na timu ya Bede Mauzo Dragon hawa, lakini siku ya leo brother ni hatari. Kama walijua mvua itanyesha, acha endelee kunyesha, tujue panapovuja ni wapi. Hatuamini, hatuoni vuvuzela, hatuoni pikipiki za Dragon hawa. Shida nini? Hatuelewi. Haya bana, lakini vuvuzela ambazo unasikia na shangwe na bendera zinatamba uwanjani ni wachezaji hawa wa Feba. Vibe inakuwa kubwa kwenye uwanja wa Asko. Wapo chini bado wanamwangalia mchezaji baada ya kupata jeraha na madhambi yale alifanyiwa.
Mwite Hasani akuye bwana.
Daktari anakwenda nje, mchezaji anaendelea na mchezo na Odri anarudia katikati. Mwamuzi huyo Pilato wa mchezo ambaye anakuwa anasimamia mechi zake vizuri, zinakuwa hazina vurugu za hapa na pale. Kona inaruhusiwa kupigwa, pandisha vizuri kona kule, cheza ndivyo sivyo, bado mali naishi hatari kule, njia za kubatiza inakuwa ni ngumu, rudisha vizuri huku, mali imefika, batiza mali, njia inakuwa ni ngumu. Mode bado anaishi na mali, anatamba katikati ya uwanja, toa pesi ya dhahabu brother, wameanza nyuma huku, mali imefika, butua mbele kule, hatari, block imekuwa ya maana sana katikati, cheza vizuri huku kwake mzaliwa, toa pesi tena, kamba kampa tena, ndivyo sivyo, kapoteza mali, bado naishi, njia za kupenya Ali, rudisha vizuri kwake Salva, safisha vizuri, Richard ametoa pesi ya dhahabu brother, mali inatamba kule, safirisha Jerome
Kocha.
amecheza madhambi, mali imezama nje.
Kocha. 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 Gol sana bwana. Mzaliwa wakati, mzaliwa wakati.
Cheza vizuri, tuliza block ya maana kwenye kifua brother. Inatulia, hii ni kabumbu brother, usije na pressure. Kisiki kizito bado kipo. Lavi butua mali mbele kule, mali imefika, njia za kupenya kwake Jean. Jean kaanga vizuri kutafuta Honest, rudisha kwake Jean. Tayari Jean ameshakuwa offside, ameshaotea.
Hasani, Hasani. Hasani.
Cheza vizuri,
Ona, usitoke hapo, usitoke hapo, mwambie Hasani abaki kule.
rudisha mali, pandisha mali vizuri, cheza kichwa, kutua brother, kabumbu itoke, block na kwa maana tayari Asim nahodha ameshakuwepo.
Mbele sema unaiombele. Onesha jo, onesha jo.
Rudisha kwanza nyuma huku, njia za kupenya, tia kamu mbele, tukimbizane brother, mali imezama nje.
Anjilocha jo, anjilocha. Mokolo, anjilocha. Hapo hapo.
Alikuwa anatafuta Richard lakini mali imetembea zaidi, ameshakwenda kurusha mali. Elias rusha mali kwenda ndivyo sivyo, Kwenda nje. Richard, mwalimu alimwambia ni uterezi, sema tuondoke. Elias cheza vizuri kwake Jean. Jean visha vizuri kwake Kibe. Kibe pandisha mali vizuri kule. Kisiki kizito amekutana nacho. Mali imekataa kupenya. Amechezea madhambi. Mchezaji yupo chini. One. Onesco. Bado kule mazambi.
Apite pale wanalazimisha.
Ni vurugu ndogo tu, sehemu nzuri kama na hizi brother, kwa wapigaji wazuri wa free kick ni sehemu ya kusawazisha na msalaba unakuwa 1-1 dhidi ya timu zote mbili. Subiri tumuone Mode. Mode! Mode! Nilikuwa nafasi kama na hizi, nafasi nzuri sana. Nafasi ambazo wapigaji wazuri wanakuonyesha umahiri wao. Mode amemwaga kwenye nyavu. Mode akatikiza nyavu. Goli nzuri brother. Goli yenye utulivu. 1-1. Feba 1, pia Mauzo 1. Goli nzuri sana. Mode, nilikwambia ni demo huyu brother. Anakuwa anacheza kama hataki. Anashambulia kama mnyama. Mode. Mashabiki wanajaa kwenye uwanja. Mauzo wamejaa kwenye uwanja, lakini hatujaona vuvuzela wala hatujasikia pikipiki kama kawaida yao. Anawaleta kati Modes. Mode demo huyu ambaye anapenda kumuita. Bado mzani unasoma ni 1-1 na wanarudi kati Feba baada ya goli la kwanza kufungwa na mchezaji huyu wa timu ya Feba mzaliwa. Ni goli ambalo lilitoka katikati ya watu na kuibuka na kutoa ushindi wa kutangulia. Baada ya hapo dakika hizi hapa 25 amekuja kutikisa nyavu mchezaji ambaye walikuwa watarajii. Nilikwambia brother, kabla sijamaliza kauli yangu nilikwambia kuwa ni sehemu hatari, ni sehemu mbaya kwa wapigaji wazuri brother, na ni kweli ambayo nilisema na tunakuja kuyaona. Na kadi ya kwanza ya njano inaonekana kwenye uwanja baada ya Mode Demo huyu kucheza madhambi.
Sawa jo, sawa.
Onyesha kati, hatari kule. Demo kile kibwana, zungusha mtu, nafasi nzuri akapakua mali kule. Toa kisigino kizuri brother, nafasi za kupenya, safirisha mali kule. Imekataliwa na bado yuko kwenye box. Safirisha mali imezama nje. Mashabiki hawaamini kinachotokea. Ni goal kick. Kabumbu ya kutengwa kule chini. Mechi inaanza kuchangamka, uwanja unachangamka, utamu unaonekana, ladha kabumbu inaonekana hapo kwenye uwanja wa School. Safirisha vizuri, cheza ndivyo sivyo. Demo ameshatikisa mambo yake. Seleman kwake Demo, rudisha vizuri kwa Selemani, njia za kupenya kutana na kisiki kizito, butua mali ile bado inaishi. Safirisha vizuri Sam, mali bado inaishi. Tafuta njia za kupenya kule, zunguka wazungu alias cheza mali ile imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Feba. Cheza vizuri, anza haraka haraka, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Cheza tari takli ya maana ile, mali imezama nje, ni ya kurusha faida kwa timu ya cheza.
Vizuri Mauzo yule yule Elias pandisha kule kutua mali nahodha, mali imezama nje, ni ya kurushwa nyuma ya kabumbu, bado ipo Elias. Elias cheza, nahodha amekataa Kasim, bado mali tena imezama nje, ni ya kurushwa, bado yuko mtaalamu wao Elias, rusha mali haraka haraka, njia za kusonga songa pale mtu, mali imeanza, alifikiri ni ya kwao Richard, lakini kumbe yeye ameoga kabumbu na kutoka nayo nje. Yule yule brother wa kucheza kabumbu yule, cheza vizuri, hatari, golikipa amecheza butua mali ile, bado naishi tikisa kichwa. Mali cheza vizuri kwa Asa, Asa rudisha katikati, kaanga mtu brother, mali bado nakataa, chezea chini kule, naibiwa mali ile, butua mali imezama nje, ni ya kurushwa, anakwenda haraka haraka Jerome, cheza mali ile, kaanga mtu brother, imekubali, kamzungusha kama pera, rudisha katikati, Silvano safisha mali ndefu kumtafuta Hassan, batiza kule, butua mali, njia za kupenya, anakwenda Richard, lakini kipa ni wa kwanza kufika Amos, cheza haraka haraka kwake Elias. Elias na kabumbu, weka tukimbizane brother, zungusha mtu, karudisha kumtafuta Osno, cheza vizuri Dani, rudisha kule, cheza kisigino, lakini Naoza amekataa. Demo Naoza anapelekwa chini, ni mazambi amechezewa Naoza, lakini wachezaji kama wachezaji wanaonyeshana ubavu brother. Pandisha vizuri, tuliza kifua, imekataa.
Acha kupuuza vitu, acha kupuuza vitu. Mseme sana huyu hapa.
Sawa, njia za kucheza bado Nahodha, cheza vizuri Kasim, Kasim na mali, njia za kupenya Kasimu, amechezewa madhambi, amekwenda chini Kasimu baada ya ukanga watu, yupo chini Kasimu na mwamuzi anakwenda kumwangalia Kasimu.
Kosa nene
Ordei anawaita katikati, amehesabu watu wa 9, ni kama mita 45 hivi, wanapata free kick. Pandisha vizuri, cheza kule chini, golikipa ndio kwanza kufika Amos, cheza vizuri, njia za kupenya za kukanga mtu one kwa kule Demo toa pete ya dhahabu, weka kabuti kimbizane brother, mali imefika, kanga mtu kwa fente, Kibe ficha mali kwake Demo, cheza vizuri Asa. Huyu ni Asa, sio Hasa yule wa melini huyu. Huyu ni Asa wa kambini, anaonyesha umahiri wake brother kwenye uwanja wa school. Cheza haraka haraka, mali bado inafika, mali imezama nje. Mwamuzi One anasema kuwa, anaambia kuwa ni free kick. Watu wa Feba wanadai kuwa ni free kick, huku Mauzo alikuwa akidai kuwa ni kona. Cheza vizuri, ameanza nyuma kwa kipa, kurudisha kwake Asa, Asa Butua kumtafuta Kasim. Kasim anaangalia zina nani, pandisha mbele kule, mali imefika kwenda chini, mchezaji huyu Rashid Kisemore, na mwamuzi wakati anasema kwa ni free kick, faida kwa timu ya Feba, huku akidai anamwambia ilikuwa imeshakuwa nje brother, mimi nimeiona iko ndani.
Sabu miguu 9. Asa rudisha mali kile hatari kule, amekataa Kasimu. Cheza ndivyo sivyo, bado atamba nao mali, cheza pesi ya dhahabu kwake Dani. Dani amesukuma kidogo kisigino, mali imetamba kwake Selemani, amepishana na gari la mshahara, mali inakuwa anatembea zaidi ya Selemani. Wameanza haraka haraka nyuma huku Yohana
John mbele juu, mbele.
kwenda mwita John. Yohana asafisha mali ile, kisha katikati ya uwanja butua mali vizuri. Asa San toa pesa ya dhahabu, kisiki kinakuwa ni kigumu kuvunja. Kanga watu brother, rudisha katikati ya uwanja, block imelala, poteza mali, toa pesa nzuri. Dani anaweka kama mbele tukimbizana, piga kisigino kizuri, mali afika kwa Jemo, toa pesi kwa Dani. Dani apishana mali, mali imezama nje, ni goal kick.
Hasani, Hasani. Hasani. Mguse, ongea na Salva, ambia mwenzako nyuma.
Dakika 45 za mchezo zimekwisha na mwamuzi ameamua kuongeza dakika 4 za kufidia ambazo zilipotea ndani ya dakika 45. Subiri tuweze kuona watakwisha moja moja. Ola, cheza vizuri, njia za kupenya inakuwa ni ngumu. Cheza vizuri Dani, tia mbele tukimbizane brother. Dani ameambiwa na nahodha Kasimu, anambia brother, tulia, hii ni ball imelala kifuani na akilini. Cheza vizuri kule katikati. Ali alisafirisha mali ndivyo sivyo, bado anakutana na Elias. Elias piga pesi katikati kule, mali imefika vizuri kwake Jean. Jean kaanga mtu, pesi imefika ya dhahabu kwake Selemani. Selemani Dani. Dani anatembea na mali. Dani ndefu sana kule, bado naishi, rudisha katikati kule, tikisa kichwa, anakuwa ndivyo sivyo. Majaribio ya Dani mimi niliona kuwa anatafuta nyavu, lakini kumbe mawazo yangu ni yalikuwa kiko tofauti. Alikuwa anatoa pesi ndefu sana ile, alikuwa anahamisha uwanja. Cheza vizuri, cheza danadana, lakini mali inakuwa nzito, inazama nje, ni kaumbe ya kurushwa kwa faida ya timu ya Mauzo Dragon hawa.
Sasa Muna, unafanya nini?
Cheza vizuri,
Ingia huku, njoo hivi, njoo. Mwata oh.
njia za kupenya kule, weka mtu kimbizane, tayari yupo Kwibe. Kwibe anaangalia kanga mtu brother, akataa, bado anaishi. Kwibe anamtishia tishia Ali. Kwibe anarudisha nyuma kwa Kidan. Dan ameamua kutafuta Elias.
Fika Salva hapa, Salva fika hapa.
Elias anaangalia na nani? Elias kikanga mtu wa kwanza amekubali, wa pili amekataa. Elias bado anatetea mali yake. Elias alipotoa mali amezama nje, inakuwa ni ya kurushwa.
Angalia, angalia, angalia Lupe. Je, wewe ni hey. Hey, mbona tukosi sana, mbona ule mtu? Eva.
Cheza vizuri
Mara ine vile, mara ine.
haraka haraka, anaangalia zina nani? Cheza madhambi, ni free kick. Mwamuzi amesema. Kuna vijambo na vijambos wanaongea Waswahili, kuna watu na viatu. Haya bana,
Twende, twende, njoo twende.
dakika 45 zimekatika na matokeo ni 1-1, Feba 1 Mauzo 1, na dakika 90 zikwisha hivi basi wote watakuwa wanapita kwenye grupu hii hapa, wote wanne tunawaona kwa hatua ya 16, hatua ya kupigwa na kuiaga safari bana. Mimi ni J4G nikiwa Higuain Media pamoja na Side kwa siku ya leo bana. Kipindi cha kwanza tunasema hatuna la ziada, tukutane kipindi cha pili. Mimi ni Juma Rujo, ciao. Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Higuain Media, kipindi cha pili, kipindi cha Lala Salama, ambapo tunakuja kushuhudia dakika 45 za moto kati ya timu hizi mbili ambazo zinakuwa zinatafuta nafasi nzuri ya kujiseti ili kuweza kwenda kwenye hatua ya 16, hatua ambayo unakuwa unapiga Unapanda unapigwa unaiaga safari bwana. Nikija haraka haraka, kona ambazo zipiga kipindi cha kwanza ni kona tatu. Mauzo alikuwa na kona moja, pia Feba alikuwa na kona moja. Goli ni 1-1, ambayo goli ambayo walipata Feba ndio alianza, alikuja pata mzaliwa na akaingiza pia ya kwao. Mauzo ilikuwa ni free kick ambayo alipata, akaenda kusimama kule nyuma, Mode akawa amesukuma mali, cheza vizuri kule, hatari katika lango la Feba, rudisha mali vizuri kwake Des, rudisha kumtafuta Jean amecheza vizuri na Lavi, mali naishi kama mpaka tena, imerudia katikati ya uwanja, hamisha uwanja brother, cheza kule, amekataa asa, cheza vizuri, rudisha mali, mali imefika Lee, geuza uwanja, cheza vizuri Salva, zungusha mtu wazungu Jerome, joka vizuri haraka haraka, ndivyo sivyo kwake Naoza kule Kasim, cheza kichwa, mchezo madhambi Richard. Baada ya kucheza madhambi Richard, mwamuzi wa kaja anasema kuwa ni free kick. Richard kipendo anamuita Richard. Subiri tuone wako watu wanakwenda piga vizuri mali ile, Elisha amekataa mtu mrefu kuliko wote Zakaria, cheza vizuri Danadana tayari katika lango la Feba, cheza vizuri, mali imefika Selemani, toa pesi ya dhahabu Selemani, gonga kichwa kule, amekataa golikipa Eri, ameanza haraka haraka kule, cheza katikati ya uwanja kwake Ali.
Ataingia kule.
Ali anapoteza mali, anachezea na madhambi.
Walo emalo baba
Mwamuzi anasemaje? Ni free kick ya kwenda wapi?
bwana mwana.
Ni free kick imetengwa pale baada ya Ali kupoteza mali na kuchezeana madhambi. Alikuwa anapewa joto na mfungaji wa goli huyu hapa Mode. Leo mchezaji yupo chini amenyoka mazima, hatujui shida nini. Mwamuzi anakwenda kumwangalia, wanaangalia daktari wanaitwa. Na ukiangalia rekodi za watu kudondoka ghafla kwenye uwanja, Mauzo wanakuwa na matatizo kama na hayo. Tia mechi ambayo alicheza na Bilombe, mchezaji alidondoka ndani ya dakika 2 tu za mchezo akaenda chini kwa presha kubwa sana. Tena tunakuja kuona mwingine yupo chini, subiri tuone shida ni nini. Baada ya kibendera line 1 kupata matatizo, Felix amekwenda nje, nafasi yake imechukuliwa na Natasha. Imeonekana hali yake ya afya ni mbovu zaidi, hawezi akaendelea na mchezo huu hapa kwa siku ya leo. Ikabidi basi aliyekuwa meza kuu ni Natasha, na anakwenda kumalizia dakika ambazo zinasalia, dakika 14 ambazo zimesalia, anachukua kibendera line 1 Natasha, dada ambaye anakuwa anajituma kuliko wanawake wote hapa nyumbani. Unaweza ukapenda kumuita super woman, mwanamke ambaye anakuwa Pilato wa mchezo, anamaliza dakika 90 akiwa vizuri, na pia anajitolea kuweza kushiriki na wanaume kwenye ligi hii hapa ambayo inaendelea nyumbani. Bwana, baki hapo tuweze kuona dakika 14 ambazo zinasalia baada ya kuzipiga dakika 76. Subiri tuone itakuwaje. Rusha katikati kabumbu ile kwake Kasim. Kasim pandisha mali vizuri, peleka salamu za rambirambi Kasim. Hakuna msomaji wa barua kule. Rudisha katikati ya uwanja Pes, rudisha vizuri kwa kichwa, tulia tulia kwa mtaalamu Kasim, toa pesi ya dhahabu kule brother. Nani wa kwanza kule ashafika? Zakaria. Zakaria butua mali ile, imetembea mali imefika. Jerome karudisha kwake, nasikia cheza kule tayari kwenye lango kule, goalkeeper ndio kwanza kufika na kaanza nyuma kwa Amos nahodha huyu.
Zaliwa.
Lavi pandisha vizuri, Seleman cheza katikati, amepoteza mali, rudisha kwake Kasim.
Gusa Jo, gusa gusa.
Kasim njia za kupenya, batiza mali mbele kule, kunakuwa hakuna mtu.
Discuss. Discuss. Iombee hapa.
Yohana yupo chini, Yohana John huyu aenda chini, wanakwenda kuangalia jinsi gani ya
Bamba. Lola bamba. Kama ngongeze.
umeanza nyuma kule, goal kick anamwachia Asa. Asa anapandisha vizuri katikati, amecheza kichwa kule Omar Ali, narudia piga dana kabumbu kule Dani. Dani anatamba na mali, Dani anazungusha watu,
Kati Hamza.
cheza Lavi. Lavi pandisha mali kule tena, kisiki zito hichi brother. Nchi nyingine hii amecheza madhambi na mwamuzi amesema kuwa mapenzi Kilodho
Achia, achia balo, achia.
umempatia tiane mzito mwenzio, na hii ni madhambi, lazima tuweze kupiga free kick.
Twende. Twende sasa, twende Jo.
Batiza mali wa kwanza kufika ni Zakaria, mrefu kuliko wote, pandisha, cheza vizuri kule, ingizo jipya hili pass, batua mali kule, cheza ndivyo sivyo, butua mali ile imezama nje,
Chukua, chukua mpira, chukua. John, Johnny, John, sogea, sogea Johnny pale. Johnny. Jo, ongezeka sasa.
rudisha kule katikati, njia za kupenya,
Vantaji bana.
offside.
Tuweke balo chini, tuweke balo chini.
Lavi anapiga kabumbu ile katikati, anaenda kumwachia Hasa. Hasa
Kasimu mwache, mwache, mwache.
Hasa anamwachia Zakaria aweze kupiga free kick ile. Zakaria anabutua mali ile mbele, unakuwa kuna mtu wa kwanza kufika Kilozo butua mali ile na kuzama nje, inakuwa ni ya kurusha faida kwa timu ya Feba.
Ile chini ukiachilia inaenda hivyo kifai.
Bado mchezaji yupo chini, yupo chini mchezaji, madaktari wanaitwa. Dakika ni ya 80 ya mchezo, bado mzani ni 1-1. Feba Espoir 1, Dragon Mauzo 1, ambazo zimepigwa kipindi cha kwanza. Wachezaji mahiri wamefanya vizuri,
Plisi 11. Plisi 10.
cheza vizuri.
Eka 30 na Mauzo kama ile plisi disi nyingine kule ikapigwa kamba.
Subiri tuone kona hii hapa.
Eh, yeye na Milombe. Ile goli ya tatu.
Cheza Ali Lavi, pandisha vizuri kule, hatari, ni kona, mali imezama nje.
Eh.
Ni kona baada ya mali ile kurushwa haraka haraka.
Ngira bila kubutapa tu metishe wo.
Saa yangu na ya mwamuzi inakuwa na utofauti kidogo, ya mwamuzi iko mbele zaidi ya kwangu. Lavi anapandisha juu kule, cheza kule, anakataa.
Yule yule.
Kasim bado mali inaishi. Cheza Ali, toa pesa ya dhahabu, kampa kapa tena, anamwambia brother simama twende. Lavi anapandisha mali kule katikati, jaza upendo, hakuna mtu brother, tayari amesha kuwepo. Zakaria toa pesa ya dhahabu, nani wa kwanza kufika?
Kisigino anakwenda nje. Amekwenda nje, mali imebaki uwanjani. Mwamuzi ambaye asimamisha kabumbu, kuna mtu yupo chini. Mchezaji ameumia, sidhani kama ataendelea yule. Na mfungaji wa goli huyu Mode aliyefunga goli ya kitaalamu zaidi, sehemu nzuri, kipindi ambacho bado tuna sakata kabumbu, tulikuwa tukimwaga mwaga mchele kwenye kuku wengi, sio kabumbu, tunamwaga mchele kwa tofauti wa mchele na kabumbu kwenye nyavu zinatikisika. Aliinua kidogo tu, kipa hajaona vizuri, nyavu zikatikisika, akasawazisha mdhani ukawa 1-1 mpaka dakika hii ya 90 imeshakatika. Pandisha vizuri, hatari kule Dani. Dani anatamba na mali, toa kisigino vizuri Dani kwake Mode. Mode anaangalia njia za kupenya, hakuna mtu. Mlinzi anabutua mali ile na kuitoa. Amesha kuwepo, amecheza Asa. Asa amecheza vivyo sivyo. Sadiki, Sadiki na mali. Sadiki Kanga toa pesi mbovu, sijawahi kuona brother. Cheza vizuri Ali, lakini kibendera laini tu anasema kuwa ni offside. Ameingia, ametoka. Cheza vizuri. Rudisha, pandisha mali kule. Lakini Zakaria brother yupo. Sidhani kama Sadiki ataweza kufuzu pale. Sadiki amejitahidi kushika mali, anataka kukaanga Zakaria anakataa, mali imezama nje. Kibendera anasemaje? Ni kabumbu ya kurushwa ile, si kona. Kabumbu ya kurushwa, faida kwa timu ya Feba. Wameshaanza haraka haraka, cheza nyuma huku kumtafuta Kitu. Kitu anapandisha kitu ndani ya boksi. Tikisa kichwa kule, kuna mtu. Tayari hasa ameshacheza mali ile. Pandisha mali vizuri. Tikisa mara bill. Fika mtu mlobu amekubali brother, pandisha mali. Kipa yuko makini, ametulia, hana pressure. Ingizo jipya amejaribu kupima. Tikisa mali ile inakuwa ni ngumu. Butua mali. Mali imezama nje. Ni Kilozo huyu. Brother Hussein hivi hivi. Kilozo mapenzi ni mtu mwingine. Pandisha mali vizuri. Naoza mzaliwa. Kasimu huyu mzaliwa. Cheza vizuri. Dan. Dan anapoteza tayari kitu, ameshacheza mali ile. Toa pesi ya upendo. Rudisha katikati kwa Kitu. Kitu ametoa dhahabu. Mali imefika. Kutoa mali ipo juu juu, inakuwa haijafika chini. Cheza vizuri katikati. Rudisha kwake Mode. Mode Lavi. Lavi poteza mali hii. Mzaliwa mfungaji wa goli. Cheza katikati na Kitu. Kitu amekutana na Omar Ali na kupoteza mali. Pigwa fete ya maana na Hoza amepoteza confidence. Mali imekwenda. Lakini tayari wamesha kuwepo. Kwenda ndivyo sivyo, butua kisigino kizuri Mode. Kubadilisha katikati kule, mali imefika tayari, butua mali. Sio ya maana ulipo anaonesha. Nafasi nzuri. Nafasi nzuri wamepata, lakini sio ambayo ameonyesha golikipa Heri. Toa pesi ya dhahabu kasi, lakini wa kwanza golikipa ameshafika na kucheza mali ile, lakini wapo chini wachezaji wawili. Subiri tuone, ni Sadiq yupo chini. Dakika zinakatika, dakika 90 zimeshakwisha na mwamuzi ameongeza 10 na 10 zinaelekea ukingoni hizi. Cheza vizuri, tikisa kichwa. Dakika 90 zimekatika, bado ni 1-1.
Moja timu zote mbili na nafasi nzuri ambayo walizipata, inaonekana kwamba ilikuwa ni vizuri kwenye mkono wa Mauzo. Walipata kona 8 dhidi ya Feba, walipata kona 4 tu, lakini goli la kwanza ambalo lilifungwa na timu ya Feba ni goli ambayo ilipigwa ndani ya kipindi cha kwanza na mchezaji mzaliwa nambari 15 mgongoni, alisukuma nyavu zikatikisika. Baada ya hapo kaja kusawazishwa na mchezaji Mode baada ya kutenga mpira wa kutengwa mita 6 walivyotia uzio, alishusha moja kwa moja hadi nyavuni, nyavu zikatikisika na kuitika. Bana, hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G. Asante kwa muda wako, tukutane siku nyingine kama na hii. Nilikuwa na Side Pro kwenye Higuain Media, mimi ni J Juma Ruto.
Higuain Media, burudani kwa wote.